Niseme kwamba project hii ya Ardhi Clinic kwenye jimbo letu kwa ujumla imeleta mapinduzi makubwa sana, na Mheshimiwa Waziri, napenda nikushukuru kutoka moyoni. Wewe ni mtu wa tofauti, wewe ni mtu wa tofauti tofauti, kwa maana kwamba Ardhi Clinic zimekuweko kabla ya kujawa waziri, lakini zimehuishwa baada ya wewe kumekuwa waziri, zimekuwa na nguvu sana. Jimbo la Kawe au wilaya ya Kinondoni kwa ujumla ilikuwa ndiyo kiwanda cha migogoro ya ardhi kati ya mtu na mtu, mtu na kampuni na migogoro mingine ilikuwa inasababishwa na watendaji wasio waaminifu. Kila sehemu wasio waaminifu wapo na waaminifu wapo. Lakini tangu umekuwa waziri, kwa kweli umefanya kazi kubwa, na nikuhakikishie kabisa kwamba kwenye kutatua hii migogoro umetengeneza maadui wengi sana ambao wangependa migogoro iendelee kuwepo ili waendelee kufanya huo uovu wao. Utakuwa na maadui wengi, lakini mimi nikutie moyo kwa ukweli kabisa kwamba you have done an amazing job kabisa.
Mheshimiwa Jerry Slaa na timu yako, hili jambo mnaolifanya ni jambo muhimu sana kwa mustakabali wa serikali yetu, lakini kwa mustakabali wa chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu wananchi wote hao unaona wamekaa hapa wana matatizo. Unaona, lakini kama msingekuwa mmeanzisha hizi kliniki, sidhani kama leo pale Wizara ya Ardhi ungekuta umati huu umekaa pale kwa ajili ya kusubiri huduma, kwa sababu walikuwa hawapati majawabu. Kwa hivyo kipekee nikupongeze Mheshimiwa Waziri na timu yako.
Kwa hizi kliniki zinampunguzia mwananchi huo usumbufu, zinampunguzia zile locomotives za kwenda maeneo mengi, lakini vile vile zinasaidia ile one stop center ambayo umeisikia pale inayofanyika. Kwa kuanzia uhakiki wa awali mpaka kusajili muamala mwisho inafanyika kwenye eneo moja. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe na kamati yako hapa mmejionea na mtaona jinsi gani tunavyosema one stop center ama kituo jumuishi tukianzisha tutakuwa kinafanya kazi.